Boosted Auto 254 from Kenya of course, and that is why tuko na 254 pale. Tumekuja hapa kwa mwaliko kutoka TTMC kuweza kufanya onyesho ama ukipenda drift showdown ama drift showcasing.
Na siku ya leo kitu gani ambacho kimekuvutia kwa nchini Tanzania baada ya kuja kwenye maonyesho ya drift?
Mashabiki wamekuwa wengi, watu wamejitolea, yani pale Moshono Kona kumejaa kweli kweli, kumefurika watu. Nimebambika sana ama nimefurahishwa na mashabiki jinsi walivyotokea pindi tu walipoelezwa kuna drift showcase ama drift showdown inaendelea pale, na waliweza kutokea kwa wingi sana na tukaweza kuonyesha what we had in store for them.
Tumeona gari yako ni moja ya gari ambazo zimefanya vizuri kwa siku ya leo. Kitu gani ambacho ni cha tofauti kwenye gari lako na tofauti na magari mengine?
Tofauti na yale magari mengine yote ambayo uliona leo hii, anaweza sema hili gari liko set up for drift only, liko only set up for drift. Yale magari mengine niliangalia kuangalia, most of them are daily drive cars and also drifters or drifting cars, but hili langu is not a daily drive car, purely set up for drifting.
Drift. Kitu gani ambacho kinacho cha tofauti kwenye gari lako ambavyo hatuvifahamu kama kwenye injini, kwenye baadhi ya sehemu tofauti tofauti kwenye gari lako?
Mainly naweza sema angle kit, gari liko na angle kit, gari liko na fuel cell, gari liko na surge tank, gari liko na brake bias valve, gari liko na hydraulic handbrake and welded diff. I would say maybe what we saw there today, naweza sema labda kwa hivyo vitu ambavyo nimetaja, labda LSD diff ama maybe welded diff ndio inaweza kuwa labda hayo magari yalikuwa pale yalikuwa nayo, lakini hivyo vingine vyote sikuweza kuona, or maybe also handbrake, hydraulic handbrake, but brake bias, angle kit sijaweza kuona.
Hii ni aina gani ya gari?
BMW E30, lakini engine tunalo engine aina ya 1JZ ambalo tuliweza kununua hapa Tanzania tukaletewa kule, 1JZ which is a 2500 cc non VVTi.
Kwenye masuala ya burnout, gari yako inapiga burnout kwa muda gani?
Burnout inategemea, naweza sema tu burnout inategemea niko kwenye gia gani na niko kwenye surface ama sakafu ya aina gani. Kuna sakafu ambayo ni ya lami, sakafu ambayo ni ya cabro, sakafu ambayo ni ya lami lakini lami yenyewe si soft sana, kuna hard tarmac. So hivyo vitu pia vinategemea. Naweza kuwa na first gear, first gear itachukua muda mrefu, second gear itakuwa maybe itakuwa very fast, moshi ni mwingi na tire itaisha haraka. So huwezi peana muda, itategemea tu how aggressive I am on the throttle and which gear and also kind of surface yenye niko nayo.
Kwenye modification ya gari lako kuanzia kwenye engine mpaka hivi muonekano, limegharimu kama cost ya shilingi ngapi?
Ngumu kusema, ngumu. Only known to the owner. Yeah. Vitu ni ghali, so hatuwezi sema ni hela fulani, lakini naweza sema tu bei si kidogo, ni expensive things, but it is hard to tell imegharimu hizi hela. Maanake unaweza chukua mwaka mmoja unanunua kitu, ama unanunua kitu baadaye unakibadilisha, unanunua kitu kinakuja kinakuwa kibaya, so ni ngumu sana kusema hela fulani, lakini it's not cheap.
Kitu gani cha thamani ambacho kipo kwenye hili gari? Cha thamani kubwa kuliko vyote.
The engine.
Engine. Engine imekosti kama shilingi ngapi?
Engine wakati nilipoinunua ilikuwa kidogo chini, lakini naweza sema nilinunua almost 300,000, but that is Kenya shillings. Right about now nasikia zinauzwa elfu mia nne, karibia 500,000 za Kenya.
Tamani tuone muonekano wa look ya gari ya ndani yako. Je, imekaaje?
Aha. Karibu, karibu.
Sasa tukaona. Twende. Huko unatuelezea.
Niwaeleze. Njoo, njoo. Ukiingia hapa ndani, kitu cha kwanza unaona ni Liqui Moly. Liqui Moly ni oil ambayo nimeweza kupewa. Nafanya nayo madrift tangia niingie hapa, so ndio oil ambayo imekuwa kwenye gari, ili lazima pia tuionyeshe, lakini haiji kama baadhi ya vitu ambavyo tunataka kuonyesha. So hapa ni sport steering ambayo ndio uweze kuingia kwenye hili gari. Hii steering unaiondoa na ihook pale, kuna hook yake pale naiweka hapo ndio niweze kuingia, manake iko so close, so ndio niweze kupata nafasi ya kuingia kwenye gari. Kisha nikisha keti nairudisha. Kuna aftermarket clock ama ukipenda ECU, ni ECU pamoja na ni clock pia inajiitwa FT450, FuelTech, FT4 FuelTech 450 ambayo pia bei yake si kidogo vile. Hii ni ECU ukipenda, na pia ni clock yenye kila kitu tunaifanyia tu hapa. Everything tuning and everything we just do it on dash, Na setups mingi mingi, tunaweza calibrate gari, tunaweza change kila kitu. Outlook yani ni kama ambaye ni smartphone lakini ni ECU na pia ni display. Hapa niko na hydraulic handbrake from Chase Base. Ukiangalia ni hydraulic handbrake ambayo si zile ambazo labda za bei ya chini, ni bei yake iko juu sana. Then hii ni brake bias ambayo nilikuwa nakueleza. This is the brake bias ambayo naweza nikaamua brake iende nyuma kiasi gani na control tu nyuma. Itakuwa nyuma kiasi ama mingi ama kidogo. Kisha kuna bucket seats, kuna Sparco 6 point safety belts. 6 points manake inashika hapa 1 2 3 4 5 6. Unakuwa uko harnessed kwenye gari kabisa, huwezi toka. Pale nyuma hii ni fuel cell hii hapa ya kubeba mafuta, tanki la mafuta yani ukipenda. Alafu hapa niko na surge tank, pale niko na fuel pumps, zote zinafanya kazi kwa mpigo ili kuniwezesha, yani ili lijiduda hapa ukiangalia ili tank, mafuta yanatoka hapa yanakwenda pale kuensure wakati niko sideways ama kushoto kulia, gari nimelipinda kabisa kwenye kona, kwenye kugeuka geuka, mafuta hayachezi. Unaona hili ni round cylindrical ukipenda. So fuel is pumped from here to this side. Ikisha jaa hapa ndio inatoka hapa ikienda kwenye engine. So katika kila wakati nitakuwa niko na fuel ambayo imejaa hii sehemu, so hakutakuwa na power cut sababu ya fuel. So pale ukiangalia kushoto kule kuna pipes zimepita huko ni za maji. Hizi pipes hapa hizi pipes hapa hivi zinapita hapa zinapeleka maji ama ukipenda coolant ya maji ya kupoesha engine. Radiator iko nyuma, nitakuonyesha. So maji yanapita hapa kutoka kwenye engine, ikiwa moto inaenda nyuma inapoeshwa, inatoka nyuma inakuja mbele. Niko na roll cage hapa just to ensure that gari wakati maybe una katika hali yako ya kazi labda umegonga kitu ama umegusana na mtu usiweze kufikiwa kwa urahisi. So lina protect all the occupants in the car. Pale niko na brake booster ambayo nimeimodify nikaileta ndani ya gari, manake engine ilikuwa kubwa sana na ingeweza kutoshea pale mbele, ambayo wanasema stock huwa iko pale, lakini manake engine imeongeza na ni kubwa zaidi, tunaileta ile pale ndani. Hii ni wiring tu, ni fresh wiring ambayo tumeifanya. Hii ni master switch cutout. Nikipeleka kule unaona gari limezima kila kitu hapa, dashboard imeenda off. Nikileta hapa na ma switch hapa, pump nini nini, kama pale kila kitu ina come on. So tunalizima, inakuwa kila kitu iko ready. Tukija pande hii nyingine, ili ni radiator hapa hivi. Radiator tumeliweka hapa nyuma, liko hapa kwa ajili ya kuensure maji yanatoka mbele na kuja hapa. Hii ni modification, hizi ni pipes, flexible pipes tumeziconnect kwenye radiator. So we put all the coolant ama ukipenda maji ya kuosha gari tunaiweka hapa, kisha pump iko pale nyuma, nimesahau kuonyesha, nitakuonyesha. Hilo pump linapiga maji kuja nyuma na maji pia yanaenda mbele. Yaani gari la drift lazima uwe umejitolea kabisa kulijenga ndio liweze kukua sasa linaweza stahimili ile pushing too much. So radiator kwa kuweka labda coolant tunalifungua tu, tunalifungulia hapa, radiator ndio lile pale, unaliona, kisha linapuliza. Hizo ni fans tunaziweka direct, linapuliza chini kwa chini, linaweza kupuliza upepo chini. Nikija hapa nikuonyesha ile pump ambayo nilikueleza. Pump iko pale nyuma, ndio hii hapa, hii hapa, hiyo hilo ni pump hilo, electric pump, electric water pump. Manake ile engine water pump haiwezi kwa kivyake tu, haiwezi piga maji kutoka kwenye engine ije kwenye nyuma huko, itachoka sana na italemewa. So tunaisaidia wakati we put the car on, unaweka pump inaanza kucirculate maji, kisha unagurumisha, inasaidiwa sasa na ile pump yake pale mbele. Yeah.
Kumalizia, majina yako ni nani tena?
Boosted Auto 254 on Instagram utanipata na utaweza kufollow page, utaona kila kitu ambacho tunafanya.